أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. Tuendelea kuieleza aya ya ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa. Takumbuka jana tulieleza neno silm, ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi. Neno hili silmi lina maana gani? Lina maana ya kusalim amri, lina maana ya amani, lina maana ya suluhu, na pia lina maana ya Uislamu. Uislamu kwa maana ya kuwa una sifa hizi zote tulizozitaja, za kusalim amri kwa Mwenyezi Mungu, za amani, za suluhu. Na tukasema kwamba Mwenyezi Mungu ameuita Uislamu hapa kwa neno silm kutufahamisha kwamba Uislamu ndio unaotoa amani, unaompa mtu amani yeye mwenyewe ya nafsi yake, unaompa mtu amani ya yeye na jamii anayoishi katikati yake. Lakini tukasema kuweza kuelewa kwamba Uislamu ni amani, ni sharti uelewe mafunzo ya Uislamu, na tukataja baadhi ya mambo ambayo yampa mtu amani kama atayaelewa vizuri. Moja ni mtazamo wako wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kama ni Muislamu, Mwenyezi Mungu wamuelewaje? Vile unavyomuelewa Mwenyezi Mungu Kiislamu kama tulivyoeleza jana, ndivyo wewe utakavyokuwa na amani katika moyo wako, na ndivyo wewe utakavyokuwa na amani na unaoishi nao. Kisha tukasema ni mtazamo wako wa akhira. Wewe kama Muislamu unapozungumza akhira, wakusudia nini? Au kwa Kiswahili cha leo wamaanisha nini? Akhira unavyoitazama ndivyo inavyokupa wewe tumaanina, yani roho yako ikatulia, ikakupa amani, ikakupa kanaa, na ikawa wewe huna haraka ya kutaka kuona matunda ya amal zako hapa duniani. Wewe ukifanya kheri, wajua kwamba duniani mahali pa kupita, hisabu ya mwisho iko kesho kwa Mwenyezi Mungu, kesho akhera. Kwa hivyo ikiwa yale mema uliyoyafanya hapa duniani umeyaona matunda yake, fahuwa la hukuyaona matunda yake, wewe huvundiki nguvu, kwa sababu wajua kwamba yako malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye hadhulumu watu. Kama wewe umefanyiwa maovu, umeteswa, umedhulumiwa na mtu, ikiwa mtu yule ataadhibiwa hapa duniani na wewe ukamuona, fahuwa. Ikiwa hakuadhibiwa hapa duniani, wamuona azidi kuongezeka nguvu zake na daraja zake, wewe kama Muislamu huwa huna pupa, kwa sababu wajua akikimbia hapa kesho hawezi kukimbia. Kwa hivyo haya malipo aliyoyakimbia hapa, akhera hawezi kuyakimbia.
Kwa hivyo wewe utakuwa huna papatiko naye yule ukimuona. Huu ndio mtazamo wa akhira tunavyoutazama. Kisha tukazungumza vile vile, ukiwa wewe waelewa sababu ya kuumbiwa, kwamba wewe umeumbwa kwa ajili gani, kwamba wewe umeumbwa ili umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili umtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukielewa hilo, utakuwa wewe nguvu zako zote wazitumia katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na tukasema kwamba ile kuwa wewe kuitwa tu ni mja wa Mwenyezi Mungu, ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, abd. Kila mmoja katika sisi ni Abdullah, kila mmoja katika sisi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ile kuwa umeitwa ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu peke yake ni cheo umeshapata, kama wajua maana ya kuwa ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Na nikawapa mfano wa wazee wetu zamani walivyokuwa wakijifakhirisha kuwa yeye afanya kazi kwa mzungu, mzungu wenyewe ni ndugu yake Lord nani au ni mjomba wake King George, akawa yeye aona amshinda mwenziwe kwa kuwa yeye afanya kazi kwa mzungu ambaye ni duni. Kwa hivyo kila bwana akiwa mba juu zaidi na boi huwa mba juu zaidi. Malcolm X katika khutba yake moja, yule mnigro asema kuna house negro, kuna na farm negro, field negro. Yule mnigro afanye kazi nyumbani ambaye huwahi yale makombo makombo mbele, hujiona ni bora kuliko aliko shambani, na hali wote mbatumwa, wote maboi wa wale wazungu, lakini yeye kwa sababu yuko nyumbani hujiona yeye mbora. Sasa basi leo wewe ukiwa waambiwa ni mtumwa wa Mungu, tena wataka uwe mtumwa wa nani zaidi ya Mungu? Tukuka kama ambavyo Mwenyezi Mungu antukuka, uwe wewe sasa ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Mungu ankutoa katika utumwa wa mwingine yoyote. Na ukishajijua hivyo, usikubali idhilali kwa yoyote mwingine. Kubali wewe kumtii Mwenyezi Mungu tu, asikuoneshe jeuri mtu mwingine yoyote, kwa sababu chochote kile atakachotumilia yeye kukunyanyasia wewe ni kitu ambacho amekipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu yule hajashindwa kukupa na wewe, alimpa yeye alipomtagua ampe, aweza kukutagua kukupa na wewe atakapotagua kukupa. Kwa hivyo wewe muombe yeye, usinyenyekee kwa huyu kiumbe. Ukifahamu maana ya wewe kuumbwa katika Uislamu, itakuwa imekuinua daraja ile, na utakuwa huna papatiko. Watu hupapatika wakakosa amani na nafsi zao, wakawa na wahaka na wasiwasi katika nyoyo zao, kwa sababu ya kumtazama aliyemshinda, akawa yeye hana tamaa na Mungu kuwa aweza kumpa, akaingiwa na ghadhabu na ghamidha za kumhusudu yule ambaye ampawa na Mungu. Sasa wewe ujijue kama Muislamu, kila ukijiona una hasad, jijue kwamba wewe humwamini Mungu. Hasad ni alama moja ya kuwa wewe humwamini Mungu, kwa sababu waona kile alichonacho yule unayemhusudu ndio ashatoa chote, hakuna tena, kana kwamba Mungu anampa yule, hana tena cha kukupa wewe. Kwa hivyo wewe wataka yeye apokonywe kupa wewe, hali wengeweza kumwatia yeye kile na wewe ukapawa zaidi ya kile, lakini kwa sababu huna imani ya Mwenyezi Mungu ya sawasawa, wewe umekuwa na hasad. Hasad imekutia wahaka, imekutia wasiwasi, imekuondolea amani ndani ya moyo wako. Una hasira, Ukimuona tu binadamu mwenzio waghadhibika. Waghadhibishwa na nini? Watu pia pengine wakuone kwa kuwa huyu bwana alipoingia yule akili iliharibika. Sasa wewe wafikiri mpatabu nani? Wajipatabu mwenyewe, wajisononesha wewe mwenyewe, wajikondesha wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu umepungua ile imani ya Mwenyezi Mungu inavyotakikana uwe nayo kama Muislamu. Sasa haya ndiyo mambo ambayo ni muhimu tuyaelewe. Mungu akituambia udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote, ni kuingia katika amani yote. Kuingia katika amani ya Mwenyezi Mungu ni wewe mwenyewe kwanza kuwa nayo, kisha wewe uweze kushirikiana na wenzio wawe nayo. Kwa hivyo haya ndio tulioeleza jana. Sasa tuje katika takalifu. Nimesema kwamba nitajaribu kwa ufupi kueleza nini maana ya Uislamu ni amani na kwa nini Mungu asema tuingie katika Uislamu wote. Nataka tuone kwamba sisi leo twajiita Waislamu lakini hatuna amani. Sisi tulioko huku Kenya na walioko Tanzania na walioko Uganda na walioko sehemu mbalimbali za ulimwengu hawana amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuingia katika Uislamu wote. Sasa nataka kuonesha baadhi ya haya mambo ambayo sisi wenyewe tujipime katika mizani hii. Haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu asema tukiwa nayo tutakuwa na hiyo amani. Sisi tujiangalie, hatuna amani kwa sababu tunayo mambo haya. Sasa takalif, obligations hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka moja kwamba manake obligation ya kwanza kwamba Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Katika sura ya Hujurat aya ya 10 Mwenyezi Mungu asema innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Leo sisi tukijiangalia twaweza kusema kwamba Muislamu amuona Muislamu mwenziwe ni ndugu? Ule udugu tunaousoma ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwainua masahaba wakaufikia, leo Waislamu tunao udugu huo? Tutakuta hatuna. Bado sisi tumetawaliwa na mambo mengine yasiyokuwa ya Kiislamu, mambo ya kijahilia. Na Mwenyezi Mungu atuonesha namna gani. Angalia mahali pamoja, nitawapa mifano miwili. Tukua mfano wa Somalia, tukua na mfano wa Rwanda na Burundi. Rwanda na Burundi ni makabila mawili makubwa, Mahutu na Matutsi. Hawa wana vita vya jadi, wapigana na kuuana. Akitawala kabila hili waua kabila hili, akitawala kabila hili waua kabila hili. Mwaona katika TV namna wanavyouana. Chuki iliyoko kwa Mtutsi juu ya Mhutu na Mhutu juu ya Mtutsi ni chuki ambayo imeenea na imerithiwa, yaendelea. Katika vita walivyotokea hivi karibuni na kuuana, jambo la kushangaza ni kwamba Waislamu Hutu hawakupigana na Waislamu Watutsi.
Bal wale ambao ikiwa Wahutu wawapiga Watutsi, basi wale Waislamu Wahutu wawatukua Watutsi wakawafita, wasidhuriwe na ndugu zao Wahutu. Na hali kadhalika ikiwa Wahutu ndio wapigwao, Waislamu Watutsi huwatukua ndugu zao Wahutu wakawafita. Ule ukabila na chuki na vita vilivyoko baina ya Mhutu na Mtutsi haukupatikana baina ya Mhutu Muislamu na Mtutsi Muislamu, kwa sababu wao wanao innamal mu'minuna ikhwa. Kwa hivyo Waislamu wa Rwanda wao wenyewe kwa wenyewe wamepata amani. Tuje kwa ndugu zetu Somalia, taifa moja, mila mimoja, lugha moja, dini moja, nchi moja, wamefanya nani? Na mpaka leo wafanya nini? Watu ambao wataka wao warudi katika Qur'ani, waangalie Mwenyezi Mungu awaambia nini. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kama kweli mwamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, mngekuwa mwamuelewa Mwenyezi Mungu kama tulivyomueleza jana, mwaelewa siku ya mwisho kama tulivyoieleza jana. Kama mwaielewa kweli hiyo, basi farudduhu ila Allah, ile tanazu yenu, vita vyenu virudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini kwa sababu huku Uislamu haukukamatwa, na kama ambavyo na sisi huku kwetu nasi hatuukamati, basi matokeo ya namna ile ni upesi kutokea. Hapa leo Kenya, kila Muislamu kabila yake, yakitokea mambo ya ukabila yatakuwa yana nguvu zaidi kuliko Uislamu. Ndivyo ilivyokuwa na Somalia, ni vile vile. Lakini Rwanda na Burundi, na Uislamu ndio uliokuwa na nguvu zaidi kuliko kabila. Sasa mifano miwili ya ulimwenguni katika wakati huu tunaoishi twayaona. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatuambia innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu ni ndugu. Lakini hakutuambia tu Waislamu ni ndugu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam amechukua hatua za kuwafanya Waislamu ni ndugu. Katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam alizotueleza namna ya kuishi na jirani, namna ya kuishi na ndugu zako na mengineo, ameujenga ule udugu. Ametufananisha umma wa Kiislamu kama kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasad bisahri wal humma. Wewe mwili wako ukaumwa na kidole tu, kikatunza kidole kidogo hapo sasa hivi mwili mzima wewe utakuwa na homa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha vipi? Ametuwekea kanuni za namna ya kuishi, lakini uzielewe maana yake. Tukua moja tu ya assalamu alaikum, kutoleana salamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam atuambia, mkawa watu wawili mmefuatana, marafiki wawili mmefuatana, mwenda njiani, mkakuta makitu kikawatenga, Pakawa pana mti mmoja akaenda upande huu, wa pili akaenda upande huu, au pana gari mmoja akaenda upande huu au mmoja akaenda upande huu, au akaja mtu tu fidhuli jeuri akapasua katikati, mmoja akaenda upande huu, mmoja akaenda upande huu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema, mkishagawanywa mkikutana tena toleanani salamu. Wewe umfuatana na mwenzako, mumfika mahali pana mti, wewe unkwenda mkono wa kulia wa mti, yeye ankwenda mkono wa kushoto wa mti, kisha mkutana tena mbele, rafiki yako yule ambao muda wa saa nzima munaandamana, mkikutana tena kwa kugawanywa na ule mti, mmoja ampe salamu mwenziwe, assalamu alaikum. Sasa waona haina maana hii. Mtume basi amesema tu useme salamu alaikum, na wewe useme salamu alaikum, lakini huelewi uzito wake nini. Kwa nini Mtume kukwambia wewe umpe salamu mwenzio? Nini maana ya salamu? Maana ya salamu ni hii silm, wamwambia mtu amani iwe juu yako, na yeye akwambia na amani iwe juu yako. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia kwamba ukipewa salamu na wewe utoe zaidi ya ile. Wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, ukiamkuliwa ukipewa salamu na wewe uitoe zaidi. Assalamu alaikum, wewe mwambie wa alaikumus salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, wewe mwambie wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa anaimaliza yote assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na wewe mwambie wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha. Sasa yatufunza nini? Basi iwe ni salamu toka mdomoni, yataka iwe ni salamu yatoka katika moyo wako, wamwambia ndugu yako yule, na aone kweli ni salamu, aone wewe hutamdhuru, sio umtolee salamu kumbe wataka kumdhuru, wataka mnyang'anya. Wewe jambazi, jambazi la Kiislamu, wataka mdhuru Muislamu mwenzio, ukaona kwanza nimtolee salamu. Iwe ile kuwa wewe ushatoa salamu, basi huyu siwezi kumdhuru na siwezi kumwachia mtu mwingine akamdhuru. Akitokea uwe wewe hutaweza kumwachia mtu mwingine akamdhuru. Na si pale ulipotoa salamu tu, ushampa salamu, ni amani ile umeshampa popote, si wakati ule mlipokutana tu. Ukimkuta mbele adhulumiwa, lazima wewe usimame umtetee. Na Uislamu wa kufundisha hivi, ukamkuta yeye adhulumu mtu, Uislamu wakwambia kumtakia amani yeye na kumtakia ufanisi yeye si kumsaidia katika dhulma, ni kumzuia asidhulumu. Unamtakia kheri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake yasema, unsur akhaka dhaliman au madhluma, msaidie ndugu yako akiwa ni dhalim, akiwa andhulumiwa. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, kumsaidia akiwa andhulumiwa twaelewa, kumsaidia akiwa yeye ndiye dhalim ni vipi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kumsaidia akiwa dhalim ni umzuie asidhulumu, utakuwa umemsaidia, umemwepusha kuwa ni dhalim. Kwa hivyo wewe Muislamu umeshampa mwenzako contract ya amani, na ukimuona adhulumiwa lazima uwe tayari kumtetea, Na ukimuona atakadhulumu lazima uwe tayari kumzuia. Hakuna mambo ya kuwa Muislamu aruhusiwa kumdhulumu asiyekuwa Muislamu, hakuna. Uislamu wa kuzuia usimdhulumu yoyote, awe Muislamu asiwe Muislamu. Na ukimtokea Muislamu atakamdhuru, atakamdhulumu asiyekuwa Muislamu, wewe kama Muislamu lazima umtetee yule ambaye si Muislamu, kumzuia Muislamu asidhulumu, kwa sababu huwa wewe umemsaidia yule kutofanya dhulma, na kutofanya dhulma ni moja katika njia ya kuipata amani. Akikaa na dhulma ile atakayoifanya, kama ni Muislamu wa kweli, atakuwa siku zote ni guilty, siku zote afikiri ile dhulma aliyoifanya. Uislamu wa kufundisha hivyo. Sasa wewe ukishatoa salam, umetoa ahadi ya amani kumfanyia mtu na wewe kufanyiwa. Uislamu wa kufundisha wewe usiwe jeuri, usiwe na majivuno, usiwe na maringo, usiwe na kibri. Sasa wewe kama Muislamu lazima uhakikishe tabia hizi huna. Wala tusair khaddaka linnasi, Mwenyezi Mungu akwambia, wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anakuambia. Usiwe wewe kazi yako ni kuangalia watu kwa jeuri, kageuzia uso ukawafumbia na mato, wala usende katika ardhi kwa maringo, ukawe na mtwazo, ukienda wayumba tu, barabara yote unaitukua wewe peke yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu hampendi mtu ajivunaye, na mtu hampendi mtu ambaye ajifakhirisha. Sasa wewe ikiwa utakuwa na tabia namna hiyo, huna majivuno, hudharau watu, hutaki kujifakhirisha, na mwingine ni kama wewe na mwingine ni kama yeye. Hapa katika mji tulioko, ikiwa kila mmoja kwetu sisi hivi ndivyo alivyo tabia yake, wapi patakosekana mahaba? Mapi patakosekana udugu? Hivi ni vitu ambavyo vitajenga udugu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim. Lakini wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, uzuri na uovu si sawa. Mambo mazuri na mambo mabaya hayawi sawa sawa. Sasa idfa billati hiya ahsan, uovu uondoe kwa uzuri, kwa sababu mwenzako wakati mwingine huwa hakukutenda uovu kwa kukusudia kukutenda uovu, ana na sababu zake ambazo kama Muislamu asingefaa kukosa control ya nafsi yake akakufanyia ule uovu, lakini pengine yeye ameteleza pale. Sasa wewe kama ndugu yake Muislamu, wewe yatakaomfanyie wema kufuta ule uovu aliokufanyia. Huenda akazunduka kidogo akaona, mimi ninamfanyia uovu huyu, yeye anifanyia wema. Ikawa sasa ule uadui uliokuwako baina yenu nyinyi ukaondoka kama ambapo haupo, akawa yule rafiki yako shafiki yako.
Lakini Mwenyezi Mungu akuhakikishia kuwa hiyo si tabia utakaoipata kwa urahisi. Watu ambao waipata tabia kama hiyo ni wale wenye subra. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, na wale wenye ambao wamepata bahati nzuri. Ukiwa wewe waweza kulipa wema, waweza kulipa uovu kwa wema, katika wenye hadhin adhim. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Kwa hivyo Uislamu katika takalifu za kisharia ili kuweza kutusaidia kupata ile silm iliyotajwa katika aya tunayoifasiri, umekuwekea takalifu hizi legal obligations ambazo wewe wafundishwa uziandame. Moja katika mambo yanayoleta bughdha na mkorogo katika jamii ni masala ya kudharauliana. Wewe ushaambiwa Muislamu mwenzio ni ndugu yako, mali yake ni haramu juu yako kuyatwaa, heshima yake ni haramu juu yako kuivunja. Kuvunja heshima ya Muislamu mwenzako ni haramu juu yako. Sasa wewe endapo ukamdharau mwenzako, wamdharau kwa kitu gani? Sasa utaona Qur'ani ya kwambia ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'in min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Mwenyezi Mungu asema, enyi waumini, enyi mlioamini, nyinyi mujiitao Waislamu, la yaskhar qaumun min qaumin, wasidharau watu kuwadharau watu wengine. Leo utakuta haya mambo ambayo Mwenyezi Mungu atushakiza nayo, atutilia mkazo tuwe nazo, tabia ambazo Mwenyezi Mungu atutilia tuwe nazo, ndizo tabia ambazo Waislamu hatuna. Watu wa bora ni Waislamu. Utazikuta tabia za Kiislamu, tabia za Waislamu ndiyo yaliyoko na mambo haya ya yule. Kama mimi nakwambia katika mji huu, kama mtu si kama wewe, kama mtu si chini yako, basi ni kama wewe. Maanake wewe ama kila mtu ni sawa sawa na wewe au yuko chini yako, lakini hakuna ile kupita. Sasa kila mtu aambiwa namna hii, na kila mtu wamsikia amwambia mwenzie, ah, yule baba tu mtwana yule, na yule aitwaye mtwana na huyu naye asema yule naye ni mtwana. Waislamu ndivyo tulivyo. Hizi tabia hizi huzipati kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa wasiokuwa Waislamu huzipati tabia hizi. Na huku Mwenyezi Mungu akwambia haswa kwa kuwa la yaskhar qaumun min qaumin, tusidharauliane. Mwenzako apiga shahada kama wewe, Muislamu mwenzio, wewe ambiwa usimdharau hata asiyekuwa Muislamu. Lakini leo ukiona chuki, ukiangalia katika taarikhi yetu, chuki ndani ya Waislamu imejengeka kwa sababu ya watu kudharauliana. Muislamu atakuja atakaposa mke kwa mwenziwe, aliyetumwa atukanwe. Shekhe, ninakuja ninatumwa mimi, nataka kumposea mtoto nani bwana, Mtoto wa fulani, basi unaye binti yako, sikwenda ukampa. Wewe unaye wako ati, mbona hujamtaka wangu? Ikiwa waona ndiye sawa yake, basi ni sawa yako pia, kampe wako. Takabur, takabur kubwa. Haya ni mambo ambayo yametuondolea hii amani, imetuletea vita baina yetu sisi kwa sisi. Sasa wewe jiulize, wamdharau mwenzio kwa kitu gani? Kama wewe umekubali msingi wa kumdharau mtu ni sifa fulani, lazima na wewe ukubali kudharauliwa kama na wewe yuko akushindaye wewe kwa sifa ile. Wewe kama wamdharau mtu kwa sababu yeye mweusi mathalan, wewe kidogo wang'arang'ara, ni sharti ukubali kwamba akitokea ang'arae zaidi yako wewe atakuwa mbora kuliko wewe, kwa sababu msingi, kipimo chako cha kudharaulia ni rangi. Kama wewe wamdharau mtu kwa sababu ya kipato, kwa kuwa wewe kidogo una mshahara mzuri zaidi kuliko yeye, basi sharti ukubali na pakitokea mwenye mshahara mkubwa kuliko wewe, wewe uwe duni. Maana ushaweka wewe msingi wa kudharaulia ni pesa. Kwa hivyo atakayekuwa na pesa nyingi zaidi atakuwa ni bora kuliko wewe, kwa sababu wewe umejiona ni bora kuliko mwenzio. Na ukiwa wewe kwa sababu unzaliwa mji fulani, basi na yeye naye ana haki ya kusema na yeye na mji wake pia bora. Hakuna kistas, hakuna kipimo chochote cha kupimia ubora wako isipokuwa ni takwa tu. Na hata hiyo takwa Mwenyezi Mungu amesema nini? Inna akramakum inda Allahi, mbora wenu kwa Mwenyezi Mungu. Hakusema kwa binadamu, kwa Mungu. Mungu mwenyewe ndiye ajuae. Na mcha Mungu siku zote, kama tulivyoona juzi katika maneno ya Imam Ali alayhi salam, hajitukuzi yeye mwenyewe, na Qur'ani yakwambia wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu. Ukimwona mtu ambaye aambiwa ni mcha Mungu na yeye mwenyewe akajiona ni mcha Mungu, kama wenzetu wa Kristo, ndugu zetu wa Kristo, kuna wale watu waliookoka, basi hakuna ajabu mtu kukujia yeye mwenyewe akakwambia mimi nimeokoka. Muislamu hawezi kukwambia mimi nimeokoka. Qur'ani yakwambia msijisifu nyinyi mkajitakasa, huwa tu yeye Mwenyezi Mungu a'lamu biman ittaqa, ndiye ajuaye nani ambaye ni mcha Mungu. Kwa hivyo sisi tutatukulia dhahiri ile yale tulionayo, lakini ajuaye hakika kwa kuwa mtu ni ana takwa au hana ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kwa hivyo la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Qur'ani yatuzuia kusengenyana, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, imekufananisha wewe ukimsengenya mwenzio kama ambaye unkula nyama ya mwenzio hali ya kuwa ni mfu. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumuh. Sasa leo tuangalie kwa nini hatuna katika mujtamaa wetu, hatuna amani, hatuna masikilizano. Tutakuta kusengenyana kulivyo na nguvu sana. Kikao kimoja kitakaa kitamsengenya mtu ambaye hayupo, Akiondoka mmoja katika wale waliobakia nyuma watamsengenya yule ambaye sasa hivi walikuwa wanashirikiana kumsengenya mtu mwingine. Hii ni dalili, ni alama ya kuwa mujtamaa wetu ni mgonjwa. Na atatoka mmoja pale ende akamwambie yule ulikuwa ukisengenywa vipi, tayari ashajenga chuki. Sasa Uislamu uliposema, Qur'ani iliposema udkhulu fi silmi kafa, umetukua na hatua za kuileta hiyo silm katika mtazamo wetu wa Mwenyezi Mungu kama tulivyoona, katika mtazamo wetu wa akhira kama tulivyoona, katika mtazamo wetu wa kujua kwa nini umeumbwa kama tulivyoona, na katika takalifu hizi za sharia. Sharia zazuia mambo ya kusengenyana kwa sababu yachangia katika kujenga chuki na kuondoa mapenzi, na mapenzi yakiondoka na amani na masikilizano huondoka. Sasa hamwezi kuja tu mkaleta tena mapenzi baina ya Waislamu kwa kuambiana tu Waislamu ni ndugu. Lazima hizi hatua ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka za kujenga ule udugu zifuatwe. Hamwezi kusema Waislamu ni ndugu kisha mkaanza kusengenyana. Na sharia ya Kiislamu imekuwekea namna pia ya kutokubali maneno yoyote unayoambiwa. Ukisoma Qur'ani leo, sisi ukiambiwa maneno wewe utashika ukatete na mtu, lakini Qur'ani ya kufundishaje? Tusoma aya ya nyuma, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbi wa huwa aladul khisam. Atakuja mtu akwambie maneno mazuri, akuhadae uingie wewe katika mtego, lakini Qur'ani yakwambia ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ukiletewa habari kwanza hakikisha, usirukie mbele mbele tu mtu muovu ankuletea habari wewe ukaziamini moja kwa moja. Fatabayanu, zihakikisheni. Asikujie habari bana, mimi ninakupa hii habari lakini kwa hisani yako bana, tafadhali usinitaje mimi. Haya maneno mimi ninaona kuhusu wewe, mwambie la, kukutaja nitakutaja bana, na ukiwa hutaki nikukutaje usiniletee habari mimi, kwa sababu ushantia kidonda wewe cha moyo mimi. Ukishanitajia fulani anitaja mimi kwa ubaya, ushantia chuki. Sasa mimi mpaka nihakikishe nimjue kama kweli huyu ansema maneno haya. Na kwa sababu ya kuwekwa sharia hii, itakuwa wewe kwa sababu ya kujulikana utataka kuhakikisha mtu hakuletei habari. Chuki, mvurugo na amani yaondoka kwa wewe kujua kwamba unasema kwa ubaya na mtu fulani. Lakini sasa kwa sababu imeweka, ama utahakikisha au utahakikisha. Ukiwa utahakikisha utakaa na ihi, ukihakikisha ikathubutu kwa kuwa yule ankusema kweli kwa uovu na nini, utarudi uangalie Qur'ani ya kuongoza vipi. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadhin adhim. Una hiari sasa, utataka kumsamehe mwenyewe, utataka. Moja katika mambo ambayo yatuletea mkorogo katika jamii yetu ni dhana nyingi.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua mambo haya ya kudhania dhania yanavyoleta balaa. Kwa hivyo Qur'ani yatufundisha nini? Ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm, jitengeni sana na dhana dhana. Na mingi ya migogoro yetu, vita vitu vyetu vingi ni kudhania. Wewe waweza kupishana na mwenzio ikakupitia dhana yako kwa kuwa yule ajiona, mkapishana ndiani, yeye hakukuwa mkua. Wewe ukamtolea ushahidi mwenzio, muona alivyo na takabur, muona mpita kabisa, hakuniamkua, hakuniamkua. Sasa kuamkua ni wajibu wake yeye peke yake kukuamkua wewe. Wewe Qur'an, Uislamu haukukwambia kuwa wewe uamkue. Sasa na yeye naye pengine adhani hivyo hivyo, kwa kuwa na wewe untakaburi wajiona, ukipishana na watu uamkui. Yeye atega ngoja wewe umwamkue, wewe atega ngoja yeye umwamkue. Panjengeka chuki ambapo haina msingi kwa sababu ya dhana tu. Wewe umedhania yeye ajiona, wewe yeye amedhani wewe ajiona. Lau mmoja wenu engevunda kile kimya akatoa salamu, ingeondoka suudhan. Na haya ni mambo mimi nai kuwapatanisha watu ambao walikuwa hawasemi. Kimuuliza mmoja mmoja ananiambia leo yule bwana alala mbinguni. Nikienda kimuuliza yule ya pili anaambia yule Mungu ni mkwe wake. Haya, tukikutana tukikaa tukizungumza, asema bwana, mimi nitakwambia kweli bwana, huyu bwana unipita mimi hata kunitolea salamu antolee. Na wewe bwana asema mimi ndivyo hivyo, naye unipita huyu hata kunitolea salamu antolee. Kwa hivyo kila mmoja amgoja mwenziwe ampe salamu. Khasama zikawa ni hizo, hakuna sababu nyingine, sababu kwa hawamkuani ndiani. Sasa dhanna ile imekuja, utamwona mwenzio katika hali fulani. Wanadamu watu wana mambo mengi, waweza kuja kuwapishana na mtu ndiani wakati kama huu ambapo kila mmoja na wahaka wake. Ukamwona akutazama wewe ukaona akuona na akakupita, na kumbe hakukuona wewe, ukadhani kwa kuwa ankuona na ukasema aniangalia bwana, anitazama matoni haswa hivi, atasemaje hakuniona? Yeye kwa pia wallahi sikukuona ndugu yangu. Ukiondoka sema ah, basi mimi ninakubali ule udhuru, lakini mrongo hivi bwana niona, taniambiaje hakuniona? Kwa sababu dhanna, hukumpa husnu dhann, umeanzia wewe suu dhann. Sasa Uislamu umekuwekea vitu kama hivi ambavyo vyakufundisha wewe namna ya kuishi, na utajiondolea wewe matatizo mengi, kwa sababu ukianza wewe kudhania kwamba watu tu wakuona wewe ni mbaya, watu wakuona wewe ni mbaya, watu wakuona wewe ni mbaya, mateso wajipa wewe, amani wajikoseza wewe, wewe ndiye utakayekuwa na dhiki katika maisha yako. Muislamu afundishwa amani ya nyumba ya mwenziwe. Katika Qur'ani tuambiwa la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, msiingie katika majumba yasiokuwa majumba yenu mpaka muombe ruhusa, na mkiingia muwatolee salamu walioko, mkipa ruhusa. Na Muislamu aambiwa vipi? Ukibisha mara tatu, kama hukujibiwa nenda zako. Ukibisha mwenzio akwambia tafadhali bwana, nenda rudi saa fulani, nenda zako. Ndio Kiislamu.
Lakini sisi leo utakwenda wewe umbishie mtu huu kwa kumkengele upige tu kiki, huitikiwi, hakuna fungua mlango, wewe unkazana na kengele tu. Ndio Kiislamu hivyo. Nyumba ni kunga, Waswahili wasema. Siri za majumbani ni nyingi, kuna mambo mengi. Pengine wewe unkuja wakati ambao mimi nagombana na mke wangu, nikufungulie mlango unione mimi katika hasira natukanana na mke wangu. Wakati ule mimi nitaka kujistiri, sitaki wewe uingie unitokee unione hali ile. Kwa hivyo nikikunyamazia nenda zako, au nikikwambia shekhe tafadhali ndo baadaye, nenda, usikasirike ukanichukulia vibaya kwa kuangalia ninakwenda ninifukuza. Mimi nina sababu zangu kwa nini sitaki uje sasa nyumbani. Au unkuja hatukuagana, hata kama tunagana, naumwa na kichwa mimi taabani. Au katika nyumba kuna mambo chungu nzima ambayo mtu hataki yaonekane. Kwa hivyo Uislamu wakufundisha usikasirike ukibisha ikiwa kuitikiwa, nenda rudi wakati mwingine. Uislamu wakufundisha adabu ya ukibisha mlangoni ukae vipi. Siku hizi watu wengi kwa sababu hatuzijui akhlaq hizi, utabisha mlangoni utalekea mlango haswa. Muislamu atakakibisha akae ubavuni, ili mlango ukifunguliwa asione chochote ambacho hafai kuona ndani ya nyumba. Uambiwe karibu, ndio uingie, utoe salamu, uketi. Na ukiketi pia, kama wewe unazo akhlaqi za Kiislamu utajulikana utaketi wapi. Unawekwa sitting room, vikiwekwa viti, utajulikana kama una akhlaqi za Kiislamu, utaangalia utakaa wapi. Utakaa kiti kilichoelekea ndani waona ndani ya nyumba, au utakaa kiti kilichoipa mgongo ndani ya nyumba. Mtu atakujua wewe unazo akhlaqi za Kiislamu au huna akhlaqi za Kiislamu. Sasa mambo kama yale, unkuja unkaa mfuma mlango wa nyumbani, mwenye nyumba ana wivu wa ajabu, patakuwa na amani tena hapo? Patakuwa na amani tena akishakuona wewe unkaa kiti cha kuangalia ndani nyumbani kwake? Sasa utaona kwa namna ile utakuwa umejenga mbegu ya chuki baina ya wewe na yule mwenzio. Ataanza kukutuhumu, ingawa yeye hafai kukutuhumu, lakini na wewe hufai kukaa mkao ambao yeye atakutuhumu. Ungekuwa wewe umejitenga, umekaa kwa adabu vile itakikanavyo, usinge iamsha ile tuhuma yake. Lakini kwa sababu wewe umekaa vibaya, yeye amefanya mati. Sasa haya ni mambo ambayo yote yachangia katika kujenga nini ile amani inayotakikana katika Uislamu, na haitakikani kutangazania na kutangaziana uchafu. Moja katika sifa mbaya tulionao Waislamu ni wepesi sisi wa kumtajia mwenzio kwa ubaya, ukamwenezea uovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wale wapendao uenee uovu kwa wenye kuamini, basi watakuwa na adhabu kali duniani na akhira. Ukishamtangazia mwenzio sifa mbovu, umejenga chuki kwake yeye na kwa wale ambao wako karibu na yeye, na wao nao wakiwa wamekosa hisi wakakuenezea na wewe uovu, ndio mwajenga ile mbegu ya kutosikizana, ya mvurugano katika jamii.
Mapenzi yatakuweko wapi? Amani itakuweko wapi? Na ndiyo sababu ikaambiwa katika uchafu, mathalan, lau wamuona mtu moja katika mambo ambayo kwetu sisi huku Afrika Mashariki kitu matezo kabisa, kumsingizia mtu kuwa azini na mtu. Sisi kama matezo kusema fulani yule mwanamke wake, watu wote wajua mjini, au mwanamke yule mwanamume wake. Kwetu sisi imekuwa si kitu ambacho ni kizito na chajenga, kwa sababu pengine atakuwa yule asemwaye ni mke wa watu au ni mume wa watu. Sasa kwa sababu kitendo cha zina ni kitendo kibaya sana katika Uislamu, Mwenyezi Mungu amekiwekea sharti ngumu kukuthibitisha. Huwezi kumwona mwanamume na mwanamke wasimama chini ya mti kizani ukasema watongozana, wazini wale. Huwezi kumwambia mtu azini mpaka uone kitendo chenyewe chafanyika, sio amjifungia mlango, uone kitendo wenyewe chafanyika, kiungo chaingia ndani kikitoka nje. Tena usione mtu mmoja wala wawili wala watatu, mpaka muwe watu wane. Si wawili waone wakawaambie wawili wengine tumeona, wale wawili wengine pia ni lazima waone the actual act, kile kitendo chenyewe. Sasa leo ukiangalia mbapi utakwenda utaona haya. Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ile kutaka kuzuia. Sasa leo sisi kwetu inakuwa rahisi, fulani make watu wajizungumzia kupe. Sasa ile yajenga chuki katika jamii. Qur'ani ili kuzuia chuki ya namna ile, Mwenyezi Mungu atuambia walladhina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Wale watu sisi tulozoea kusema yule mwanamke wake, yule mwanamume wake. Kama kuna dola ya Kiislamu, wewe kusema neno hilo na ukawa huna wenzako watatu mulioona wakizini, wewe utapigwa mboko 80, ndio adhabu yako. Kuzuia habari hii isienee. Sisi leo kwa kuisahilisha hii, kuifanya kitu chepesi, tumekuwa hali gani? Uangalie mujtamaa wetu. Kwa hivyo bala si kuwa utapigwa mboko 80 tena tu, wala takbalu lahum shahadatan abada, ushahidi wako haukubaliwi tena katika kesi yoyote nyingine. Angalia how serious it is kumsingizia mwenzio kwa kuwa amezini na hamna mashahidi wane walioona watu wakizini. Hii ndio adabu yake, mboko 80 na ushahidi wako haukubaliwi tena. Sasa haya ni baadhi ya mambo nimeambia, si yote, tukiyadondoa yote ni natagua baadhi ya mambo ambayo sharia imeweka takalifu hizi ambazo ndizo zinazochafua amani, na kwa sababu sisi tumezifanyia sahali, angalia namna gani utakuta kuna adawa ya maisha. Fulani anisingizia mimi jambo hili, ndio hapatani na wewe maisha. Udugu wapi? Mapenzi ya wapi?
Amani iwapi? Sasa Mwenyezi Mungu aliposema udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote. Uislamu wote ni silm, ni amani. Hapa ni lazima uelewe. Mara nyingi tumezungumza habari ya hizi mafahimu, concepts. Amani ni nini? Ni vile unavyoitazama Uislamu, unavyoitazama amani sivyo unavyotazama watu wengine. Leo tunaweza kusema sisi Kenya kuna amani kwa sababu hakuna kupigana kama Rwanda na Burundi. Lakini kama kuna amani, kwa nini watu watia machuma milangoni na madirishani? Kwenye amani watu hufanya hivyo? Kwa nini kama kuna amani watu waweka askari na mbwa? Kuna amani? Amani katika Uislamu ni kutokuwako vita na kutokuwako sababu za kuleta vita. Vita hakuna, na sababu ambazo wakati wowote zaweza kuleta vita nazo pia hakuna. Ndipo Uislamu unaposema kuna amani. Ndio sababu ukaweka mambo yote haya tuliyozungumza tangu jana ili kuleta ile amani. Sasa wewe unavyoitazama amani sivyo Muislamu anavyoitazama amani. Kila mmoja ana mtazamo wake. Leo wewe waweza kumuona mtu pengine boy wa nyumbani akaona gari ya tajiri wake yapita, akaruka sema gari yetu ile. Sasa ile concept ya chetu alionao yeye, kweli gari yao yule boy yule ambaye pengine hata akashikwa na ugonjwa hapandishwi gari ile, itatafutwa matatu impeleke hospitali. Yeye kazi yaijuayo ya gari ile ni kuiosha tu na kuifagia asubuhi, lakini kuingia hajapata kuingia, bali bado aita ni gari yetu. Ile yetu, ile concept ya yetu kwake yeye ni nini? Leo wewe ukisema tuko huru, uhuru kwako wewe una maana ile ile alionao rais au waziri au matajiri. Waweza kusema wewe uko huru, huru ambao ukimwona askari watetemeka, usahau kipande, wewe wajita uko huru. Kwa manake uhuru kwako wewe una maana nyingine, kwa kuwa hakuna mkoloni tu, ndio maana kwa ni huru. Lakini kwa anaelewa uhuru ni nini, wewe bado hujakuwa huru ndani ya nchi yako wewe mwenyewe mpaka uwe na kipande. Ndani ya nchi yako wewe mwenyewe kuna saa fulani lazima uwe ndani. Sasa si uhuru huo. Sasa mtazamo ule unavyotazama. Sasa na Muislamu naye akizungumza amani, azungumzia sharti aingie katika Uislamu wote. Wewe ukishaamua ni Muislamu, ni lazima ufuate yale ambayo yamesemwa na Uislamu. Huna maisha yako mwenyewe ya nafsi yako, maisha yako wewe. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih, haamini mmoja wenu mpaka yale matamanio yake yawe yafuata yale niliyoyaleta mimi. Yani wewe sharti umfuate Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Analokwambia Mtume, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwisha kazi.
Alilokuletea mtume ndilo utakaloliandama, alilokukataza mtume utalibata. Kipimo chako kitakuwa nini? Sasa ukishakuwa wewe wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, utakuwa wewe umeingia katika fisilmi kafa. Wewe ukianza kuswali, ukizungumza, ukisoma pale qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sasa pale wewe umeingia katika fisilmi kafa. Lakini iwe umekusudia kweli, kwa kuwa yale unayosoma ndivyo. Kwa kuwa mimi hata nafsi yangu mimi mwenyewe sina nguvu nayo, mimi mba Mwenyezi Mungu mwenyewe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi mba Mungu na kwake tutarejea. Kwa hivyo kila wakati wewe hisia zako, nishati zako, fikra zako, mali yako, akili yako yote iko chini ya utumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Waislamu tukiweza kujiinua mpaka tukafika daraja hiyo, ndio tutakuwa sisi tumeingia katika Uislamu wote, na ndio sisi tutakuwa tumeipata amani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote, wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate ndia za shetani, innahu, hakika yeye huyo shetani, lakum aduwwun mubin, ni adui aliyewazi mno kwenu. Leo tutakomea hapa inshallah, tumebaki kipande kidogo, tutakimaliza kesho, tuendelee na aya zilizobakia inshallah. Wallahu a'lam.